Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, ad-du'a yanfa mimma nazala wa mimma lam yanzil. Dua inafaa, dua inaleta manufaa kwa lile ambalo limeshateremka na lile ambalo halijateremshwa. Fa alaikum ibadallahi bidua, ni juu yenu enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala kuomba dua. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuhimiza juu ya umuhimu wa kufanya dua, anatuhimiza juu ya umuhimu wa kumwomba Allah subhanahu dua, kwani hakika dua inamkinga mwanadamu na matatizo ambayo ameshayapata ikamuondolea, lakini pia inamzuia mwanadamu na matatizo ambayo yangempata Allah subhanahu wa ta'ala akayakinga yasimfikie. Na kwa kuwa leo ni siku ya Ijumaa, siku ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuambia upo wakati wa kukubaliwa dua zetu, basi tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa pamoja. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake matukufu aliyetufundisha sisi na wale aliyowafundisha ambao sisi hatuwafahamu. Allah atujalie katika waja wake waliowema. Allah atusamehe makosa yetu tunayoyajua na tusiyoyajua. Allah atusamehe makosa yetu tuliyoyafanya kwa kusudi au kwa bahati mbaya. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na moto wa Jahannam, kwani hakika miili yetu ni dhaifu, haiwezi kuvumilia moto wako. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe katika waja wake waliopata pepo iliyokuwa ya juu. Allah tufikishe katika pepo yako ya Firdausi. Allah tujalie katika wenye kupata mahurul aini. Allah tujalie katika wenye kupata neema zote za akhera. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe makosa yetu, atupe kheri katika kila kheri zilizokuwa duniani na akhera, na atuepushe na shari katika kila shari zilizokuwa duniani na akhera. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na maradhi, atuepushe na hasad, atuepushe na sihiri, atuepushe na balaa, atuepushe na maajali, atuepushe na kila mabaya na kila wabaya. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na shirki, atuepushe na kila mambo mabaya. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala wagonjwa wetu waliokuwa mahospitalini na majumbani awape shifaa, warudi katika hali zao za kawaida. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awarehemu maiti wetu, awakunjulie makaburi yao. Allah subhanahu wa ta'ala awaeke katika pepo ya juu na atukutanishe nao sisi na maiti wetu na waja wema na manabii na maswahaba wote, atuweke katika pepo yake ya Firdausi. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tusife isipokuwa ameturidhia, na tukifa Allah subhanahu wa ta'ala atuweke katika makazi mema, ayakunjue makaburi yetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze sisi na vizazi vyetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushie mashetani familia zetu na watoto wetu. Allah subhanahu wa ta'ala atupe mapenzi na furaha baina yetu sisi wenyewe kwa wenyewe, baina yetu sisi na watoto wetu, baina yetu sisi na wake zetu, baina yetu sisi na ndugu zetu, baina yetu sisi na wazazi wetu, baina yetu sisi na majirani zetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kukubaliwa dua zao, wala asitujalie katika ambao dua zao ni zenye kurudishwa. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie maombi yetu sote kwa pamoja. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.